رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.
حافظين ذاكرين قانتين خاشعين،
ذاكرين قانتين خاشعين،
مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.
هو للإصلاح عود، هو للفحشاء صد،
هو للإصلاح عود، هو للفحشاء صد،
هو للغفران مهد، خلقه طهر يزيد.
يا أخ الإسلام هيا لتمت قلبا سويا، واغتنم ما دمت حيا رمضان المحسنين.
رمضان المحسنين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoahidi jana kuwa tutaanza kuitafsiri Suratun Nur ili tujue zile ahkam ambazo zimekusanywa na sura hii, kwa sababu ni sura ambayo imeeleza mambo mengi yanayohusiana na hukumu za kisheria, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosalsil hizi ahkam kwenye sura hii. Sura yenyewe inaitwa Suratun Nur.
Tuangalie walivyotafsiri wanavyoni kwanza kwenye sura na an-nur, Suratun Nur. Hili ndilo jina la hii sura. Kilma cha as-suratu wametutafsiria wanavyoni kwa maana almanzilatu, as-suratu almanzilatu, kwa maana almanzilatu ni daraja na as-suratu ni jina moja. Wingi wake ni suwarun ama wasurun, ndivyo walivyotafsiri watu wa lugha. Kisha wakasema wasuratu min albinai ma hasuna watwala. Hii asuratu katika ujenzi, asur ni ukuta. Wasasema wasuratu min albinai, katika ujenzi, ma hasuna watwala, ni lile lililokuwa zuri na lile lililokuwa refu. Wa hiya kullu manzilatin min albina, wakasema ni kila manzil, ni kila daraja katika ujenzi, hii inaitwa sura. Kisha akasema wa minhu suratul Quran, kutoka kwa hili jina limepasuka hii suratul Quran. Ukisema suratul Quran, liannaha manzilatun ba'da manzilatin maqtu'atun anil ukhra, yani ni daraja baada ya daraja ilokatwa kwa lingine. Wakasema as-suratu min alqur'ani suratan liannaha darajatun ila ghairiha, hii sura katika Qur'ani ni daraja kwenye jambo lingine. Kwa hivyo itakuwa sura katika Qur'ani inamaanisha daraja. Abu Ubaida asema katika kututafsiria hiki kilma cha as-suratu innaha mushtaqatun min surati albina, yani limepasuliwa jina hili na surati albina. Surati albina nasema sur ni ukuta. Sasa imepasuliwa kwenye jina hilo. Wa anna surata irqun min a'raqi alhait, na kwamba as-sura yani ni kama kikuta. Irq wametutafsiria ni kama mti. Kikwetu sisi tunasema kama zile boriti ambazo ndizo tunazoshikizia nyumba zetu, lakini makusudio ni ukuta wenye kuzuia lile jengo. Na asur inda al-arab haitul madina, ni ukuta uliozunguka mji, tunasema asur. Bi ashraf wa huwa ashraful hitan, tunasema ni ule ukuta ulio juu sana. Haki kitu ashraf ni kitu kuwa juu. Shasema washabbaha Allahu ta'ala alhaita alladhi hajaza baina ahli an-nar wa ahli al-janna bi ashrafi haitin arafnahu fi dunya. Asema amefananisha Mwenyezi Mungu ule ukuta ambao ameweka ni kizuizi kati ya watu wa motoni na watu wa peponi, tena ukuta ambao ni wa hali ya juu tunaoujua sisi tunavyoelezewa maana ya ukuta katika dunia hii. Na hili ni jina la kitu kimoja tu, na kullu manzilatin rafi'a fahiya suratun, wakasema kila daraja iliyoinuliwa, kullu manzilatin rafi'a fahiya sura, kwa sababu as-sura inatafsiriwa kwa maana daraja ya juu. Tayib, wakasema maakhudhatun min surati albina, ni hivyo hivyo as-sura maakhudhatun min surati albina, na suratul bina tumesema asur kwa maana ya ukuta, na ukuta ni kitu kinachozuia jengo, tena asema ukuta wa hali ya juu. An-Nabigha katika nyimbo zake au katika kasida yake alisema, au nudhumu yake, sema alam tara anna Allaha a'taka suratan tara kulla malkin dunaha yatadhabdhabu. Alam tara, huoni Anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu a'ataka suratan. Kusema a'ataka suratan maanahu a'ataka rif'atan wa sharafan wa manzilatan, amekupa wewe rifa ni cheo, sharaf ni cheo, manzila ni cheo. Zote hizo ni atfa tafsir, zote kwa maana moja. Kisha sema wa amma suratul Quran, ama suratul Quran, kusema sura katika Qurani, fa inna Allaha jalla thanauhu ja'alaha suwaran, kwa sababu as-suratu ni sura, suwar ni sura nyingi. Qurani tukufu imetaja kilma cha sura kwenye aya inayosema pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowawekea challenge makafiri wakati walipoipinga Qur'ani tukufu.
Wahindi wa kutoka Pakistani na India.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje?
Sivyo, usidanganyike na uzuri shekhe.
Fa'atu bi'ashri suwarin mithli,
Alayhi kadhalika ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema usioe kwa uzuri tu wa mwanamke, kwa sababu uzuri wake unaweza ukampa kiburi ukaitafuta usiipate.
toka ile aya ambayo kwanza iko katika Suratul Baqara inayosema fa in kuntum wa in kuntum fi raib alaysa kadhalik mimma nazzalna ala abdina fa'atu bisuratin min mithli wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin.
Lidhalika, jiulize, nenda wapi na muoa nani, mimi niko vipi na nitakayemuoa ni nani na uko vipi, kwa sababu wajenga taifa. Sasa usra ikija, ndipo pale ukaozeshwa na aya chungu mzima za kukufundisha wewe kujifunza.
Wakashindwa, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fahrush.
Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akawafahamu kusema fa'atu bi'ashri suwarin mithli, zote zilikuwa ni challenge, lakini hapa tunaangalia vile jinsi hili temko ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amelitemka katika Qur'an.
Kwa nini sisi tunatakiwa tuombe dua hii? Ni kwa kuwa wataka wewe hii familia ukiipata wewe shekhe.
Kisha sema na wasomi wa Qur'ani walqurra'u mujtami'una ala suwarin wa kadhalika ijtama'u ala qira'ati suri, wote wamejikusanya juu ya kilma hiki kusoma kwa suwarin kama ilivyotajwa katika Qur'ani, fa'atu bi'ashri suwarin mithlihi, kama ambavyo wamejikusanya juu ya kisomo cha hii sur katika qiraat, kwa sababu hapa wamenas au wamechukua kwenye ule ukuta ambao Allah tabaraka wa taala aliupiga ikawa ni hajis baina ahli nari wa ahli aljanna. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliposema fadhuriba bainahum bisurin mpaka mwisho wa aya. Lakini wasema wanavyoni, walam yaqra ahadun bisuwarin fadalla dhalika ala tamyizi suratin min suwari alquran an suratin min suri albinai. Suwari alquran, suri albina ni vitu viwili tofauti. Na hii sura, as-suratu, asema min suwari alqurani indana, ni katika sura nyingi za Qur'ani. Indana qit'atun min alquran, sema kwetu sisi, anavyotafsiri mwenye Lisanul Arab, ni kipande katika Qur'ani. Sabaka wuhdanuha jamaaha, ilochangulia umoja wake kuchangulia jamii yake. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin. Sasa aliposema as-suratu indana qit'a, ni kipande katika sura za Qur'ani, amekusudia vile jinsi Qur'ani tukufu alivyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani tukufu alishushiwa shay'an fa shay'an, kama wanavyosema wanavyoni wa kuwa Qur'ani ilikuwa na sampuli mbili ya kuteremka. Kuna kuteremka Qur'ani min lauhil mahfudh ila samai dunya, kuteremka Qur'ani kutoka lauhul mahfudh mpaka kuletwa samau dunia, mbingu hii ambao tunaiona, jumlatan wahida, ikiwa jumla moja, tema fi lailatil qadri, katika usiku wenye cheo. Hii ni tanazuli ya kwanza. Wakasema sampuli ya pili ya kuteremka Qur'ani ni kule kuteremka kwake vipande vipande kutoka samau dunia kuja kuwekwa kwenye moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndio wasema wa anzalallahu alqur'ana ala nabiyihi sallallahu alayhi wasallam shay'an ba'da shay wa ja'alahu mufassala, Mwenyezi Mungu amemteremshia nabii wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama shay'an ba'da shay, yani amemteremshia Qur'ani sehemu kwa sehemu, vipande vipande, kisha akaifanya hii Qur'ani ni mufassala, kwa kuwa ameipambanua, iko wazi kabisa. Wabayana kulla suratin bikhatimatiha, akaibainisha kila sura kwa kumalizika kwake, wa badiatiha, na kule kuanza kwake, wamayazaha min allati taliha, akapambanua kila sura kuipambanua na ile ambayo inafuatia. Kwa hivyo tunashika kwamba kwa hikma ya Allah tabaraka wa taala amemteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani munajaman au mufarraqan, vipande vipande. Kwa nini? Kwa hikma nyingi zilizotajwa na wanavyuoni wa tafsiri, ikiwa moja ni kusahilisha moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usahali wa kuihifadhi ile Qur'ani. Na kwa kuwa Qur'ani ni kitabu kizito, kitabu chenye uzito sana, uzito ambao Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Wanavyoni wanasema moyo wa Mtume Muhammad haukuwa ni mgumu kushinda jabali. Ikiwa jabali Qur'ani ikiteremshwa juu yake jumlatan wahida, kwa itifaki ya wanatafsiri, jabali litasagika sagika kisampulio. Fakaif kwenye moyo wa Mtume Muhammad itakuwa ni aula zaidi, kwa maana ni wepesi zaidi kuangamia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake akanteremshia Qur'ani sehemu sehemu na vipande vipande, ili ipate kusahilika kwake kuihifadhi. Toib. Kwa hivyo asura min alquran, sura katika Qur'ani maana yake ni arifatu liijlali alquran. Rifa ni daraja kwa sababu ya utukufu wa Qur'ani. Haya yote niliyoeleza yameelezwa na Ibn Mandhur fi Lisani al-Arab, ambao ni juzu ya 7 kwenye harfu sin sur. Ameanza kwa kilma sur, kisha akasalsil maana yake, na pana mengi ambao tumeacha hapa, tumeshika tu kuchukua tu baadhi ya maana ya vile ilivyotafsiriwa as-sura, mbali kutafsiriwa an-nur. Haya ni maneno ya Ibn Mandhur. Ar-Raghib al-Asfahani kwenye kitabu chake Mufradatu Alfadhi al-Quran. Hiki ni kitabu ambacho kinatafsiri matemko, vilma vya Qur'ani tukufu. Sasa Ar-Raghib al-Asfahani naye asema kwenye hii sur, akitaka kututafsiria as-sura, asema as-sauru wuthubun ma'ulu, na uthub ni kuruka, ma'ulu ulu ni mtu kuweko juu. Toib. Kisha asema kilma hiki wayustamalu fil ghadabi wa fi sharabi, hutumika kilma hiki katika ghadhab, ghadhab hasira, wa fi sharabi, sharabi ni katika kunywa, hutumika kilma hiki hapo. Amekitumia vipi Ar-Raghib al-Asfahani? Asema kama sema sauratul ghadhabi ni mtu kuwa na hasira za juu. Kwa hivyo amekilenga kilma vile vile kwa maana daraja ya juu kilugha, kama kusema wasauratu sharabi, sauratu sharabi ni kinywaji cha juu, kinywaji cha hali ya juu, kwa maana amelenga maana hayo hayo. Kisha akarudi pia Ar-Raghib al-Asfahani kusema wasuratu almanzilatu rafia, ni daraja iliyo juu. As-suratu ni daraja iliyo juu. Kwa hivyo sura katika Qur'ani inatafsiriwa kwa maana daraja. Kisha Ar-Raghib al-Asfahani akasema vile vile aliyosema kwenye ile nudhumu ya An-Nabigha, alam tara anna Allaha ataka suratan tara kulla malkin dunaha yatadhabdhabu. Yote analenga kilma cha sura, na asura ni arrifa walmanzila washaraf. Kisha mwenye Mufradatu Alfadhi al-Quran akasema asuratu pia imetokea suru, kisema surul madinati, surul madinati ni haituha almushtamilu alaiha. Haituha Ni ile ngome yake ilopigwa au ukuta wake ulopigwa ambao umeuzunguka ule mji. Hii tunasema sur. Kisha akasema wa suratul Quran, na sura ya Qurani, asema tashbihan biha likaunihi muhatan biha ihatata suri bil Madina, imefananishwa kwa kuwa kwake imezunguka. Hii Qurani tukufu Allah tabaraka wa taala ameizunguka kwa kuilinda. Hiki kitabu kitakatifu cha Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiwekea ngome kali sana. Moja katika ngome ambazo imewekewa kitabu hiki ni kule kudhamini Allah tabaraka wa taala kuwa yeye ndiye mwenye kukihifadhi hiki kitabu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sasa sema yote haya yafananishwa kuzunguka kwake kama mfano wa ukuta ulozunguka mji. Tayib. Kisha akasema na kwa maana hayo itakuwa ni qit'atun mufradatun min jumlati alquran. Hii as-suratu ni kipande kimoja katika jumla ya Quran. Maana kusema as-suratu ni sura, wewe humaanishi kwamba kuwa sura zote katika Qurani tukufu. Kimaana ni sehemu hiyo katika Qurani tukufu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jal alipoanza katika Suratun Nur kusema suratun anzalnaha, ni aya ya kwanza katika Suratun Nur, kwa maana jumlatun min al-ahkami wal hikam, ni jumla katika hukumu nyingi na hikma nyingi zilizoko ndani. Kwa hivyo suratun anzalnaha kama ambavyo tutaitafsiri ni jumla ya ahkam wal hikam. Baada dhalika sura hii inaitwa Suratun Nur, ikiwa as-sura Ibn Mandhur na Ar-Raghib al-Asfahani katika Mufradatu Alfadhi al-Quran katutafsiria hivyo. Angalia walivyotafsiri an-Nur. Sikiliza vizuri sana ilivyotafsiriwa hiki kilma cha an-Nur, baada dhalika na kinavyopelekwa na kinavyotumiwa hususan kwa wakati tulionao. Kwanza tunamuanza huyu huyu mwenye Lisanul Arab. Bila shaka kila mmoja ajua kwamba kwa Lisanul Arab ni kitabu cha kipekee kilichokubalika duniani katika kwa upande wa lugha. Lisanul Arab mwenyewe ni Ibn Mandhur, asema nurun kwanza ni moja kati ya majina ya Mwenyezi Mungu. Hili latiwa katika asmaillahi taala, maanake fi asmaillahi taala an-nur, katika majina ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka ni jina gani? An-Nur. Mwenyezi Mungu moja kati ya jina lake, majina yake ni An-Nur. Asema Ibnul Athir, huwa alladhi yubsiru binurihi dhul amayati wa yarshudu bihudahu dhul ghawayati, yeye Mungu ndiye ambaye huona kwa nuru yake mwenye upofu na akaongoka kwa uongofu wake mwenye upotofu. Mwenye upotevu huongoka kwa uongofu wa Mwenyezi Mungu, na mwenye upofu akaona kwa nuru ya nani? Kwa nuru ya Allah tabaraka wa taala. Waqila, kukasemwa, Ibn Mandhur asema huwa dhahiru alladhi bihi kullu dhuhur, kwa maana ni udhahiri ambao kwa udhahiri huo ndio kila udhahiri. Maana an-nur ni kila kilichodhihiri na ni kila jambo ambalo liko wazi. Kisha asema wadhahiru fi nafsihi almudhhiru lighairihi, chenye kudhihiri. Nur ni kitu chenye kudhihiri chenyewe na chenye kutilia wengine miangaza. Hii inaitwa ni an-nur. Mafhum? Baada dhalika Ibn Abu Mansur asema wan-nuru min sifati llahi azza wa jal, an-nur ni katika sifa za Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Qala Allahu ta'ala, Allahu nuru samawati wal ard. Hapa Mwenyezi Mungu kajiita nur, bila shaka Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, kwa maana ni munawiru, ndiye mwenye kunawirisha.
Ndiye mwenye kutia miangaza mbinguni na ardhini. Kwa hivyo hili ni moja kati ya majina ya Allah tabaraka wa taala. Pia kukasemwa katika tafsiri yake kusema Allahu nuru samawati wal ardh hadi ahla samawati ahla al ardh. Hii Allahu nuru samawati wal ardh ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwaongoza watu wa mbingu, yani viumbe vilivyoko mbinguni na viumbe vilivyoko ardhini. Tafsiri nuru samawati wal ardh. Pia wakasema mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, ni aya ambayo tutaipita katika suratu Nur, tutaitafsiri si pahala pake. Kisha sema wa nuru adhiyau, nur ni adhiya, na adhiya maana yake nini? Ni mwangaza. Kisha sema wa nuru dhiddu dhalma, nuru ni kinyume na nini? Na giza. Dhalma ni giza, kinyume chake ni an-nur, mwangaza. Wa fil muhkam ametafsiri an-nur adh-dhau ayan kana, ni mwangaza yoyote utakavyokuwa. Pia wakasema an-nur huwa shu'auhu wa sutu'uhu, ni ile miangaza yake, miale yake na kule kung'ara kwake, huko pia huitwa ni nur. Na jamii ya an-nur ni anwarun wa niran. Haya ni maneno ya Ibn Mandhur fi Lisani al-Arab, juzu 13 safha 379, kwa mwenye kutaka kuhakikisha katika talabatu ilm. Huyo Ibn Mandhur kasema hivyo katika masala, katika kuitafsiri nur. Je, Ar-Raghib al-Asfahani na yeye katika nur akasemaje? Asema an-nuru adh-dhaw'u al-muntashiru alladhi yu'inu 'ala al-absar, nuru ni mwangaza uloenea unaosaidia kuona. Mwangaza uloenea unaosaidia kuona, hii inaitwa an-nur. Kisha akasema wadhalika dharbani, na nuru ni sampuli mbili. Ar-Raghib al-Asfahani akasema an-nur dharbani ni sampuli mbili, dunyawiyun wa ukhrawiyun, ya dunia na akhera. Angalia namna alivyogawanya, asema na hiyo ad-dunyawiyu, nuru ambayo ni ad-dunyawi, akasema dharbani pia ni sampuli mbili. Dharbun ma'qulun bi'aini al-basira, pana sampuli ambayo mtu mwenyewe huweza kutia akilini tu kwa upelelezi wake na kwa fikra yake na akili yake, yani si kitu mahsus, ni kitu yani kwa fikra yake, kwa akili yake akatoa maana ya nuru, kama ambavyo mfano tutapigiwa. Asema hii ambao ni maaqulun biaini albasira wa huwa mantashara min alumuri alilahiyya, ni ile iliyoenea katika mambo ya Allah tabaraka wa taala, kama kusema nurul aql, kanuri alaqli. Ukisema nurul aqli, nuru ya akili, ni huo huo mwangaza wa akili, lakini usemi kwamba kuwa ni akili imetoa nini, imetoa nuru ama imetoa mwangaza, alaysa kadhalik, lakini inatumika nuru ya kiakili. Hii ni kitu ambacho unaweza kukifahamu wewe kupitia kwa akili, au kusema nurul Quran, nuru ya Qurani. Si kwa maana kuwa kwamba kwa Qurani nuru yake, sema nurul Quran ni ukiingia choni giza giza, basi ukichukua msahafu utaona nini? Utaona mwangaza, alaysa kadhalik. Kana vile namna alivyoitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nur. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kaitwaje? Kaitwa nur. Lakini nuru hii aloitwa Mtume ni nuru gani? Yote haya yatakusanywa na suratun Nur. Tayib, baada dhalika usema hii ni maqulun biaini albasira. Kuna na sampuli nyingine ni mahsusun biaini albasar. Mahsusun biaini albasar ni mtu kuhisi kwa kuona. Sasa kuhisi kwa kuona ni kuona kitu kimetia mwangaza. Mwafahamu jamaa? Kitu ambacho kwamba kuwa ni maaqulun biaini albasira ni kama ikusema, ndugu zanguni, nuru ya Qur'ani, nuru ya akili. Tunasema kwamba kuwa akili yake ya ng'ara. Pengine umuona kwamba kwa mtu hadul aql, akili yake mzuri kwa masomo. Pengine wewe ukatemka utasema akili yake inang'ara kweli kweli. Si kwa maana kung'ara kwa kuwa inatoa nini jama?
Miangaza. Hapa ndipo Arraghibu al-Asfahani alivyokusudia ni maaqulun biaini albasira. Kuna na mahsusun biaini albasar. Mahsusun biaini albasar ni kuhisi kwa kuona. Kwa hivyo lazima ni kitu unachokiona chenye kuleta nini? Mwangaza. Ni tofauti, si tofauti jamaa? Iko tofauti. Toib, kunu mai. Asema hii mahsusun biaini albasar wa huwa man tashara min alajsami an-nayirat. Ajsami an-nayirat ni vitu vyenye mwili. Kitu chenye mwili semi mwanadamu tu, kama sisi sema wa mwili kwa mwanadamu tu. Hapana. Hii meza pia sema ina mwili, hii ilivyo ina mwili. Mafumu? Kitu ambacho unaweza kukiona kina tarkibi zake alizokipangia Allah tabaraka wa taala, hii tunasema kwamba kuwa kina mwili. Sasa kwenye sampuli ya pili kinacho ambacho ni mahsusun biaini albasar ni kana mwezi, kama jua, kama nyota. Hizi sisi tunaziona, na baada ya kuziona twaziona kwamba kuwazaleta nini? Mwangaza. Mwangaza wake twauhisi kwa kuona, lakini mwangaza wa akili sisi twafahamu tu kwa upelelezi na kwa akili. Alaysa kadhalik? Ndivyo jinsi alivyotutofautishia mwanachuoni huu. Baada dhalika akasema famin nuri ilahi qauluhu ta'ala, katika nuru ya Allah tabaraka wa taala ni neno la Mwenyezi Mungu kwanza alivyosema. Asemaje? Qad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin, hakika imewajilia nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru na kitabu kilicho wazi. Hii ni aya 15 katika Suratul Maida, na hapa tayari mwangaza wenyewe umelenga mwangaza wa kitabu kitakatifu cha Qur'ani. Kataja kad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kataja waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha, aya 122 Suratul An'am. Ukirudi nyuma utakuta kwamba kuwa Allah tabaraka wa taala hapa apiga mfano wa mtu ambaye amepata miangaza na kupata miongozo ya nuru ya Qur'ani na miongozo ya Allah tabaraka wa taala ama miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtu ambaye bado uko kwenye giza, bado uko katika ukoloni, bado yeye uko katika ile ile mila mababa na mababu. Sasa watu wawili hawa ni sawa? Ni mfano huu hapa. Akaendelea sema waja'alna lahu nuran, tukamjalia yeye nuru, yamshi bihi, enda nayo nuru hiyo inaenda na yeye, finnasi, kwa watu. Mtu huyu kaman mathaluhu fi dhulumat, asawazika mfano wake na yule ambaye uko katika giza, leisa bikharijin minha, ambaye hatoki kwenye giza. Huu ni mfano. Hivi sasa ikiwa wewe umepata miongozo, umepata nurul hidaya, Mwenyezi Mungu akakuwafikia ukaongoka kwenye barabara ya sawa, basi wewe utakuwa sawa na yule ambao bado ni nkoloni, uko gizani tu, hawi sawa. Kwa hivyo hapa tumeona kwamba kwa hapa ni miangaza, ni nuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katutajia katika suratu Al-An'am. Akasema tena hapa mukhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia taufiki ya uongofu biadillahi tabaraka wa taala. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla hajafundishwa alikuwa hajui chochote. Baada dhalika akajua baada ya kufundishwa. Allama al-insana ma lam ya'lam. Mtume pia anaingia hapo, alikuwa hajui kisha akajua. Kwenye kujua kwake Mwenyezi Mungu kamkhutubu kwa kumwambia wa'allamaka ma lam takun ta'lam, akakufundisha wewe ambao ulikuwa huwajui. Wa kana fadlullahi alayka kabira adhima adhima, na fadhila za Mwenyezi Mungu kwako zimekuwa ni kubwa sana, za juu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua, baada alikuwa hajui kitu chochote. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa amri, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua baada ya kujuzwa, kabla ya hapo alikuwa hajui kitu chochote. Ndipo pale makafiri walipomshikia huja kwamba kuwa Qur'ani uloitoa ni wewe na kwamba wewe ndio uloleta kitabu hiki, hakitoki kwa Mungu. Katika ule ukorofi wa makafiri kukikataa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kunjibia huu ukorofi wa makafiri, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin, amwambia Mtume, hukuwa wasoma chochote kabla ya kuletewa Qur'ani, hukuwa wasoma kitabu chengine chochote. Kana kuwawekea ngome makafiri kwamba kwa madai mnaoyadai ni ya urongo. Mtume kabla hajaletewa Qur'ani alikuwa hasomi kitabu chochote. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin. Baada dhalika waambia wala takhutuhu biyaminika, pia hukuiandika kwa mkono wako. Na hii Qur'ani yenyewe hukuiandika kwa mkono wako. Idhan lartaba almubtilun, kama uliandika kwa mkono wako pia wangekuwa na shaka mabatili. Hivi hivi Qur'ani imeletwa na Allah tabaraka wa taala, bado wanashaka na tayari wakasimama washindana na wewe, mpaka wengine kutaka kuleta eti mfano wa Qur'ani, lakini wakashindwa kabisa. Wako walojaribu kuikorofi, lakini walishindwa kwa sababu ufasaha wa Qur'ani ni wa hali ya juu kabisa. Ile kuanzia in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin, kushindwa kwao pale Mwenyezi Mungu aliposema fa in lam taf'alu walan lan lan lan, sasa na wakati utakaokuja huko, lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara, mpaka mwisho wa aya. Kisha Mwenyezi Mungu akawakacha kabisa kwamba kuwa hamuliwezi hilo, kwa kumwambia Mtume qul, sema Muhammad, kuambia la inijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhi dhahira. La wakajikusanya, la inijtama'atil insu, wakajikusanya wanadamu wal jinnu na majini, ala an yatu bimithli hadha alquran, juu ya kuleta mfano wa Qur'ani hii, la yatuna bimithli, hawawezi kuleta mfano wao wake, japokuwa baadhi yao kwa baadhi ni mahodari, lakini uhodari wao hauwezi kuingia katika Qur'ani hii. Ndipo na hapa walipofanya wasiwasi kuwa Qur'ani uloileta ni wewe, Mwenyezi Mungu akawakatisha kuambia wewe Muhammad, ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, hukuwa wasoma kabla ya Qur'ani kusoma kitabu chingine chochote, wala takhutuhu biyaminika, wala hukukiandika kwa mkono wako. Idhan lartaba almubtilun, kama ni hivyo basi wenye shaka mabatili wangekuwa na shaka vile vile. Na hapa Qur'ani tukufu, angalia sasa inampa mafunzo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yapi na kuwakata makafiri vile vile, kwa mfano wa aya tuliyotafsiri, kuambia ma kunta tadri mal kitabu wala iman, ulikuwa hujui kitabu ni nini kwa kukusudia Qur'ani, wala iman, wala ulikuwa hujui imani nini wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma kunta tadri mal kitabu wala iman, hukuwa wajua kitabu ni nini wala hukuwa wajua imani ni nini. Lakini angalia kisha Mwenyezi Mungu asemaje? Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadi, lakini tumeifanya Qur'ani. Shuf, tumeifanya Qur'ani ni nini ikhwa? Ni nuru, twamuongoa kwa nuru hiyo tumtakae katika waja wetu. Ni aya 52 katika suratu Shura. Sasa hapa Qur'ani tukufu imeitwa nuru, na naam, Qur'ani ni nuru, lakini je, nuru ya Qur'ani ni nuru ile ya kigawanyo alichokileta Arraghibul Asfahani, ya kwamba ni nuru ambayo inatoa miangaza kwa wewe kuona, ama ni nuru ambayo miangaza yake ni wewe tu kuhisi kwa akili? Tumetofautisha hapo jama. Hapa tunasema hivi ili tuelewane ya kwamba usije ukaambiwa mtume ni nuru na halikataliwi kwamba kwa mtume ni nuru, kisha ukataka kuifanya nuru ya mtume kuwa akiingia kwenye giza basi alikuwa akiona kila kitu yeye mwenyewe.
Hapo itakuwa hatutaelewana, itakuwa umepeleka mbali katika tafsiri, kwa sababu hawa wametuzidi sisi na walivyo tu, yani tusukia hivi tafsiri, msimamo wao ni huo. Kwa hivyo lazima tutofautishe nuru yenyewe vile jinsi ambavyo tumetoka. Kwa hivyo hapa ambiwa Mtume, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongoa tumtakaye katika waja wetu. Kisha akasema hivi, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemfungulia kifua chake kwenye Uislamu, basi akawa katika nuru itokao kwa Mola wake. Kwa maana Mwenyezi Mungu alomfungulia mja wake kifua chake kuuchia Uislamu, basi katika nuru ya Allah tabaraka wa taala, amepata miongozo, amepata miangaza. Sasa ile nuru ni nurul hidaya, ni nuru ya uongofu ilopenya kwenye moyo wako kwa kuingia Uislamu. Si nuru ya Uislamu ikikuingia wewe ukamaanisha ni nuru, sasa uendapo utakuwa ukifanyeje? Ukiona ama uking'ara ama ukiingia sehemu za giza, basi ukiona chochote ukitakacho. Si hivyo ndugu zangune. Toib, hii ni aya 22 katika suratu Zumar. Kisha akasema tena katika yani nurun ala nurin yahdi llahu linurihi man yasha. Hii ni aya ambayo iko katika suratu Nur ya 35, itapitiwa katika tafsiri nyingine. Sasa kisha Raghib al-Asfahani akashika mkondo mwingine akasema, wa minal mahsus alladhi bi'aini al-basar, katika ile nuru ambayo tumeitafsiri sampuli mbili inaohisiwa ambao huonekana kwa macho, bi'aini al-basar, nahu qawlihi ta'ala huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal-qamara nura. Na hapo ukitafsiri hiyo aya utaona kwamba kuwa Mwenyezi Mungu sema yeye ndiye ambaye amelifanya jua ni lenye kutoa miangaza na mwezi wenye kutoa nuru. Mwezi unauona na nuru yake waiona, na jua unaliona na nuru yake, mwangaza wake vile vile unafanyeje? Unauona. Ndio hiyo mahsusa aliyokusudia huyo aliyotutafsiria, ni aya ya 5 katika suratu Yunus. Kisha akasema wa takhsisu shamsi bidhaw, kuhusisha jua kwa dhau, walladhi ja'ala shamsa dhiyaan walqamara bin-nur, na mwezi akauhusisha kwa nur, walladhi ja'ala shamsa dhiyaan walqamara nura min haythu inna adh-dhawa akhassu minan nur. Asema ni kwa namna ambao adh-dhaw akhassu minan nur. Hata hivi sasa hata wale ambao wamekwenda katika ilmu za kisasa tunavyosema kwa lugha sahali, na ilmu zote ni za Mungu, pia wamesema kwamba kwa kati ya mwangaza wa jua na mwangaza wa mwezi wenye nguvu zaidi mwangaza gani? Ni mwangaza gani? Wa jua bila shaka, kwa namna ambavyo hata elimu imefikia kwamba mwezi wenyewe unatukua mwangaza kutoka kwa, lidhalika hapa ikafanyiwa takhsisi.